UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Ndugu zangu, kwanza tumemhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pili tunamtakia ziada ya rehma Mtume Muhammad. Kisha naihusia nafsi yangu dhaifu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kuzihusia nafsi zenu tukufu juu ya suala hili adhim. Kutokana na dakika zilizopewa, nizingatie tu uwepo wa shekhe wetu wa wilaya ya Ilala, shekhe wetu wa kata, mwenyekiti wetu wa CCM wa kata, diwani wetu na viongozi wote meza kuu. Mridhike kwamba protokali na itifaki imezingatiwa. Nafasi niliyopewa ni kuwanasihi wanafunzi wenzangu ambao wao Jumatatu wataingia kwenye chumba cha mtihani, na walio wengi huwa tunakutana kwenye zile ziara zetu za kitaaluma tukisemeshana mawili matatu. Mimi nasaha zangu hazitakuwa ndefu leo kwa sababu pengine tukitumia mambo mengi tutachanganyana. Niwaambie wanafunzi, huu ni wakati wa kuondoa hofu na kuweka tumaini, kwa sababu tumeshafanya mitihani mingi na neno taifa umeshakutana nalo zaidi ya mara tatu. Umefanya mtihani wa taifa wa darasa la 4, umefanya mtihani wa taifa wa darasa la 7, umefanya mtihani wa taifa wa form 2, na unaokwenda kufanya ni ule ule mtihani wa taifa, lakini utakuwa wa form 4. Kwa hiyo ondoa hofu na neno mtihani wa taifa, kwa sababu umeshakutana na mitihani mingi ya taifa. Weka tumaini. Cha kufanya katika maandalizi yako ni kuzingatia zile principles za kukutana na mtihani. Moja, kama uko mbali na kituo chako cha mtihani, basi tafuta eneo la karibu ambalo litakufanya uende kwenye chumba cha mtihani ukiwa huna pressure. Kama unasoma Jangwani alafu unakaa Msongola, zungumza na mzazi siku hii ya leo, omba kwenye vituo ambavyo vinasimamia mambo ya taaluma kwa ukaribu ili kujipunguzia pressure. Usije ukajikuta umekurupuka Msongola saa 12 kuitafuta Jangwani, shughuli yake itakuwa kubwa, ukajikuta unaingia kwenye chumba cha mtihani na pressure ya kuchelewa. Na tuzingatie kwamba ukichelewa nusu saa kuingia kwenye chumba cha mtihani, kanuni haikuruhusu kuingia kwenye chumba cha mtihani. Kwa hili ni jambo la kwanza, na wanasihi na nawakumbusha wazazi, angalia umbali wa kituo anachofanyia mtihani kijana wako, na ikiwezekana mtafutie kwa siku hii moja mbili kituo cha karibu ambacho anaweza kufanya mtihani kwa utulivu. Jambo lingine ni waombe wazazi na wanafunzi kuandaa vifaa vya kuingia navyo kwenye chumba cha mtihani mapema leo, ili kesho mtoto asiwe mzurulaji sana. Kama mtoto wako unaona hana mathematical set, hana fofiga, ana rula, ana penseli, ana vitu vyote ambavyo vinatakiwa kuwepo kwenye chumba cha mtihani, basi mtafutie leo. Hii itamwepushia kukaa kwenye chumba cha mtihani na mashaka ya kusubiri ufutio wa mwenzake wakati muda unatembea. Sababu ili apewe ufutio wa mwingine itabidi amuombe msimamizi, naomba ufutio. Sasa unayemuomba ufutio akiwa na kazi nao, wewe itabidi usubiri. Unaposubiri muda utakuwa unaenda na unapoteza muda. Kikubwa waandaliwe vifaa vile ambavyo vinatakiwa kwenye chumba cha mtihani, lakini pia watafutiwe maeneo ya karibu. Mwanafunzi, usisahau kwamba umeshasoma na ulioyasoma ndio atakaotoka kwenye chumba cha mtihani. Watatunga mtihani kupitia syllabus yako, lakini pia umeshafanya testi nyingi. Principle ya chumba cha mtihani inajulikana. Fanya maswali unayoyaweza kwanza. Usihangaishwe na maswali yanayokuwa magumu kwako. Na uzuri kwenye ile booklet utakayopewa, haulazimishi kuanza swali la kwanza kama uliwezi. Inaweza ikawa peji ya kwanza ukaanza swali namba 10, kama unaliweza hilo namba 10 ukalijaza, kisha kuwa Peji nyingine ukafanya hayo maswali. Kwa hiyo nasaha zangu kwa watahiniwa ziwe hizo, wafanye maandalizi, wasiwe na pressure. Na kwa kuwa dakika zetu ni 5 na zimekwisha, nisiwe na maelezo marefu, wasemaji wapo. Wanafunzi wenzangu, Mwenyezi Mungu atutie nguvu na tuingie katika chumba cha mtihani tukiwa na afya iliyotimamu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana kaka yangu Juma Dadi, mwenyekiti wa UVCCM, mwenyekiti wa UVKIBA wilaya ya Ilala.
UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.